Lakini wale ambao unakuta mtu akiwa kwa nyumba anaweka hata yani hawezi akaweka redio volume number 2, atakosa usingizi usiku yote. Lakini kanisani na uzito wa spika kama hii hata nalala tukihubiri. Wewe huoni hiyo ni ujanja wa shetani? Bwana asifiwe sana. Kwa nyumba ukaweka ka volume kadogo ka redio hata huwezi lala. Zima hiyo redio, mimi nataka zima hiyo redio inapiga kelele. Lakini kanisani na spika mbili kama hii mpaka unalala mzuri kweli unaota. There is a problem. Bwana asifiwe sana. We are not serious with the things of God. Kama tungekuwa tumeambiwa hapa tukitoka na 2500 tungeona kila watu wangeconcentrate. Hiyo masomo mpaka anakuja na notebook, mpaka anakuja na Bible. Kuandika ile amesema ni verse gani. Na kuna mtihani baada ya kuna maswali baada ya hii. Lakini kwa sababu Ukristo maswali na kuanga huko nje, sisi zinaulizana. Shetani anakuuliza maswali huko nje. Kama Yesu angekuwa amejua neno la Mungu wakati alikutana na shetani akamuuliza maswali, angeanguka mtihani. Mtihani wa Mungu maswali haikuangi kanisani. Ni wewe ujishike mzuri masomo hapa, uyaweke kwa kichwa. Ukitoka kule nje utakutana na mtihani. Huko ndio tutaona kama ulisoma mzuri ukapita ama ukupita. Wakati dada unawekwa mimba kule nje na hujaoleka, ndio tunajua kumbe hii masomo huko unashika ulikuwa backbencher. Ilikuwa inaingilia huku inatokea huku. Huko ndio kuna mtihani kali kali sasa. Hapa hakuna mtihani, hapa ni masomo. Mtihani ni huko nje. Wakati unakutana na kitu ya muhindi imezubaa hapo hivyo, ukipita nayo kwa gate ukishikwa, ndio tunajua mtihani ulianguka. Huko unasoma masomo inaingia. Usikuwe mwizi. Hapa hakuna mtihani, mtihani ni kule nje. Kule unatembeanga. Praise the name of the Lord. Wapendwa, shetani ni muongo sana, ana invest dakika ya mwisho ili kuua kanisa. Anaweza sema we are not ignorant of his devices. Hatukosi kujua njia zake. Ni vizuri sana ukuwe mwerevu. Usikose kujua njia za shetani. Shetani anaweza inuka hata kwa nyumba. Unataka kwenda maombi, shetani anainuka tu. Analeta kisirani. Mpaka unakwazwa, anasema hata hiyo maombi kae. Mama anakuambia tu kitu moja hivi. Unasema hiyo sasa hata. Anakuambia hii maombi mnaenda kukutana na wanawake huko nje, mnasema mnaenda maombi. Unasema sasa hii ametoa wapi? Sasa kwa sababu amesema naenda kukutana na wanawake, wacha tulale hapo sasa. Unavunja hiyo mkutano ya maombi. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, unakosa fare ya kwenda kesha fare 200. Lakini ukitaka kula vitu unaweza tangaza walete nyama choma ya 400 kule peke yako. Wewe uone kuna shida? Wewe uone hata wewe uko serious.